Ase shwari, inakuwaje kiongozi?
Fresh mwanangu, labda utuambie sasa vizuri, ulishakutana na Fayma sehemu gani? Labda
Fayma nishaikutana naye sehemu moja ni Tipsy. Yeah.
ilikuwaje labda?
Haikuwa na kwa sababu pale Tipsy si sehemu ya nani ya starehe. Kwa sababu tulikutana pale kwenye mambo, kila mtu alikuwa na mishe zake pale za mambo yake yale, si unajua mambo ya tungi nini. Kwa hiyo ndio tulivyokutana pale tukafanya jambo. Zeni ndo na chanzo cha kujuana ndo ilikuwa ni pale pale kwenye mambo yale ya starehe tulipokutana.
Ah, sawa. Kwa hiyo mwanangu, hongera kwanza.
Haya Kinyamwezi.
Sema raia huko komenti zao wanavyoangusha, wanasema jamaa handsome nini anafaa kuwa na Fayma, wakawa wanampondea Rayvanny. Unasemaje?
Waambie wawe makini. Wasiwe wanaongelea hivyo. Kwa mimi nani?
Wanasema wewe handsome tofauti na Rayvanny kule, kwamba mshamba sijui mnyaki nini.
Kwa wale Rayvanny wanamuongelea kwamba ni mshamba, alafu mimi ndo mkali zaidi. Basi sawa, unyama yani ni fresh. Kama wenyewe si ndo wameona? Kama wameona wenyewe ndo itakuwa Kinyamwezi kwa sababu wenyewe ndo wanaangalia na ndo wanaona. Kwa sababu unaona mimi kama mimi ni mkali zaidi ya Rayvanny, basi unyamwezi yani good kabisa.
Wewe unaonaje labda komenti yako wewe na Rayvanny nani mkali?
Sasa hapo mimi
Kwenye kuvaa labda, maana watu wamesifia kwenye mikato yako, wamesema jamaa bisho fulani hivi anavaa fresh tofauti na Rayvanny.
mikato sasa hapo mimi ninavyovaa kwa navaa mimi ninavyojua kujikubali mimi. Sawa, navaa kulingana na mimi ninavyotaka. Sasa na yeye sijui anavaaje. Unajua kila mtu anavaa kulingana na yeye anavyotaka. Kwamba mimi nataka leo nivae hivi, nitoke hivi, nionekane muonekano huu.
Yes, ukiambiwa utoe sifa tatu za Fayma, unaweza kumzungumziaje?
Sifa tatu za Fayma, na ya kwanza naweza kusema kwanza ni mtoto mzuri. Ya pili ni mtu fulani hivi ambaye hana mambo mengi. Na hana zile kiki za kishamba, yani ni mtu ambaye ametulia. Na hisi kwenye tatu zitakuwa zimekamilika.
Okay, sawa mwanangu. Kwa hiyo watu wathibitishe kwamba wewe ndo mtu wa Fayma.
Wenyewe si ndio wanavyosema. Kama wanasema kwamba mimi ndo mtu wa Fayma, basi ndo mimi mtu wa Fayma. Inaweza.
Wewe uone labda kama utaleta ugomvi na watu wengine kama kina Rayvanny ambao alizaa naye Fayma kule. Sasa anaweza kuona huyu kweli anaweza kulea na mwanangu.
Kuna kitu ambacho alisema Rayvanny akasema hivi, Fayma wa nini?
Juzi kati nimepitia katika mitandao ya kijamii nimekutana na picha zako ukiwa na malegend kina Juma Nature, kina Saa Nature, kina Temba na wasanii wengine. Labda kuna ujio wote wa ushirikiano wa kufanya nyimbo?
Unajua kina Temba, kina Nature wale ni mablaza ambao wameanza mziki zamani, wamefanya mziki wanaujua. Sawa. Kwa hiyo unavyokaa nao karibu ni kwamba kuna vitu ambavyo unapata na wanakutengeneza pia. Kuna vitu ambavyo vijui, japo kuna sasa hivi muziki umechange tofauti na zamani ambao tunafanya wenyewe. Ila sasa hivi kuna vitu ambavyo tunavifanya wenyewe wanajua zaidi kiundani zaidi muziki, yani wenyewe muziki wanajua muziki ni nini. Kwa hiyo tunakaa nao karibu, kuongea nao, kufanyaje, wanakupa ushauri, vitu vingi tunafanya nao. Then kuna ngoma ambayo tunakuja kufanya nao pia, kwa sababu ndo tulivyoanza mahusiano pale, baada ya kukutana nao tukaongea, kuna kazi itakuja kufanyika pia.
Inaonekana una mtaji mkubwa sana wa watu ambao wanakusupport. Yaani kukusupport nikimaanisha ukihitaji labda collaboration, ushauri, watu kama kina Temba kina nani. Labda nini siri ya hiki kitu?
Siri ya hiki kitu ni kuwa tu, yaani naweza nikaongelea tu kifupi, kuwa na watu ni wewe na nafsi yako. Unajua cha kwanza, kuna watu ambao wanatengeneza, kushatengeneza ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ikahiti na zikawa zinasikika na ukawa unaonekana mitandaoni. Kuna kitu kinaitwa kiburi. Mtu anakuwa na kiburi. Anakuwa na kiburi, dharau, alafu anajiona yeye tayari ashakuwa, yani yeye ni yeye. Sasa hiyo kwenye kazi haitakiwi. Mimi unavyonikuta leo hivi na kesho utanikuta vile vile, na kesho kutwa utanikuta vile vile. Kwa hiyo ninavyoenda kwa mtu anajua kabisa kwamba huyu jamaa nilivyokutana naye juzi na japo kuna vitu ambavyo vimeongezeka. Na leo nilivyokutana naye ni yupo vile vile, hajabadilika chochote. Sasa ndo kichwa watu, kuna kitu ambacho kinawapa watu, kinakuwa ni, naweza nikakiongeleaje? Naweza nikasema kinawapa
Jeuri au?
asio jeuri. Kinakupa muonekano wa kuonekana kwamba wewe mtu fulani hivi ambaye una makuzi, una nini, ni mtu wa kawaida yani kwenye jamii.
Kwamba mtu yoyote anakukubali kwa sababu una ya.
Yani social. Sawa mwanangu, tupige story kidogo. Tunajua wewe msanii na una ndoto kubwa sana hapo mbele. Yawezekana pia labda ukamiliki gang yako, sijui lebo tuseme, kuna Konde Gang, sijui kuna nini. Mimi nataka tuzungumzie kidogo issue moja ya kaka mkubwa hapo, Bwana Rajab Harmonize. Ameenda kupiga show Marekani na ameenda kupiga kwenye maklabu. Wewe kwanza ukisikia msanii anaenda kufanya show Marekani, wewe kitu gani cha kwanza kinakuja kwenye kichwa chako?
Ukisikia nani msanii ameenda kupiga show Marekani, ni kwamba unafurahi kwanza kwamba msanii wenu wa Bongo kashapanda, yani mpaka kufikia stage ya kwenda kupiga show Marekani ni kwamba ameshakuwa mtu mkubwa ambaye ni unaruhusiwa kwenda kuwatengeneza watu wa Marekani, wanakusikiliza, wanaweka sikio lao kwako, wanakufuata pale stagini kuja kukusikiliza. Ni kwamba wewe tayari yani ushakuwa mtu fulani hivi yani wa kuwakilisha nchi. Yeah.
Sawa, lakini kuna wengine wanasema kaenda Marekani ya vijijini, sijui jamaa hana hela mara hivi, lakini mwamba ndo yuko kule anatusua anapiga. Wewe unazungumzaje?
Ndio nimetoka kuliongelea sasa hivi kwamba kuna watu ambao wanafiki. Sawa. Cha kwanza kuna watu wanafiki. Alafu kile kingine ambacho nakiongelea kwamba kuna watu ambao wanasema ameenda kijijini ni kwamba Harmonize ana mashabiki zake na maadui zake pia. Sawa. Kwa hiyo sio kila mtu ambao anamshabikia Harmonize ni mshikaji wake au ni mshabiki wake. Shabiki zake wengine wale shabiki zake wengine ni wanafiki. Ila pia kuna upinzani wa Harmonize na wengine. Mfano kama ile mfano naiona naiongelea sana Rayvanny kwamba ana post zile posti zake za kwamba na hisa aliandika kwamba usimtukane nini, usitukane kabla sijafanya nini. Zile ni upinzani, na pale inavyosemekana Harmonize hajaenda kwenye stage kwamba kuna watu kawaita kwenda ukumbini kwenda kupiga show. Ni kwamba kaitwa sehemu ambapo ni sehemu ya wazee, yani watu wazito, kwamba yeye anaweza kapiga show hata na watu watano, sawa, ila akapewa mpunga mrefu. Sawa, sio lazima aandae ukumbi kama alivyokwenda kuandaa ukumbi wenyewe, waite watu mashabiki waje wasikilize. No, yeye anaingia sehemu ambapo kuna wazee, bwana njoo tupe burudani hapa. Anapewa mpunga wake, yeye anatoa burudani hata kama ni watu wawili, yani yeye anachoangalia yani ni noti tu basi, ambacho sidhani kama kuna kingine ambacho anaangalia.
Kwa hiyo kumbe inawezekana hivi mtu akawa hata mfano yani mimi labda nyumbani kwangu na familia yangu tuna hela zetu, tunamchukua msanii yoyote tunamlipa mahela, anakuja kutufanyia hata show pale kutuimbia kidogo.
Inawezekana si hela tu maelewano kwamba mimi na bwana na mpunga wangu nakuja hapa, mimi nakuja pale nakaa na kuimbia, tuna enjoy, tunamaliza pale, tunaburudika. Mimi nanipa changu na naondoka.
Kwa nini sasa watu wanaweka kigezo kwamba ili ufanye show lazima watu wajae, watu wawe wengi, au hawaelewi kwamba pesa na watu kujaa ni vitu viwili tofauti?
Ni kukalili yani sasa hivi wao wanafanya kazi kwa kukalili kwamba kila msanii atakana akienda kufanya show ni kwamba anaenda kwenye show ya ukumbini kwenda kujaza mashabiki. Show za mashabiki zipo ambazo zinaandaliwa pia za ukumbini. Ile show ambayo ameenda kupiga Harmonize, mimi ninavyoelewa, sio show ya ambayo ya kwamba ameandaa tamasha yeye kwamba kafikia kwenye tamasha mashabiki waende kwenye show yake, no. Ni kwamba kaitwa.